Natoa shukrani zangu za dhati kwa familia zote ambazo zimeweza kuchanga mchango wao ili uweze kufikia ndugu zetu ambao wako Amsterdam. Basi familia ya kwanza ni ya ndugu Chondo na mtu wa pili ni Omba Songa, familia ya Mchimbwa, familia ya Mama Eva, familia ya mchungaji Matendo Makoti, familia ya Bizimana, Blandine Wakengo, Bubasha Shako, familia ya Mama Sabuni, Glene, familia ya Alexi na familia yake yote. Tunashukuru tena na Minani Mrangaza au mama mkurugenzi, tunamuona dada Wacha waseme hapa na yeye yupo kabisa, na pamoja na kanisa la GVC. Kwa hao wote tuwatoa shukrani za dhati kabisa. Mungu awajalie na msichoke, tutaendelea kuwapigia hodi, msichoke katika mchango ambao mkija kutuona tumekuja kuwaomba. Basi hata na watu wengine ambao kubahatika kutoa, basi huenda hata kwenye safari ya pili tutakuja kuona. Basi Mungu awabariki katika hicho chote ambacho tumetoa na muweze mzidi kupata vingine. Kama gisi niwaambia, Umoja Radio imefika hapa Amsterdam, tumekutana na ndugu Yusuf ambaye yuko hapa. Si bwana Yusufu, hapa meshi siku ngapi?
Thanks. Hapa saizi tumeishi kuanzia la Jumatano mpaka saizi tuko na siku 7 hapa. Lakini sasa hivi nimepata habari mbaya kutokana na mwenye nyumba. Tuko na maongezi na mwenye nyumba. Na mwenye nyumba vile alivyoongea sijajua, lakini headline wanasema kuwa mwenye nyumba hataki sisi tukae zaidi hapa, na ienda ikawa ni wiki moja ama wiki mbili tunaweza kukaa hapa na tunatakiwa tuondoke. Kwa hivyo wow, complicated, still complicated.
Ndio, na tunasikia kwamba ni habari mbaya ambayo mnaipata sasa hivi. Ndio, na sisi kama Umoja Radio tunafika hapa na tutaenda kuwaambia watu wengine ambao wako huko. Huenda kuna watu wengine hawajui kinachoendelea hapa. Ni jambo gani ambalo unaweza kuwaambia kwa watu ambao wako katika mikoa tofauti? Huenda tunaweza kuwafikia tukiwaambia kwamba kunahitajika mchango wa vyakula kwa ndugu zetu ambao kwa Amsterdam wasijue.
Kweli ya. Kusema la ukweli, sisi tuko hapa kama wakimbizi. Wakimbizi wenyewe tumeomba asylum, tumejaribu kwenda kwa procedure nyingi za kuweza kurudi nyumbani, imeshindikana. Mpaka saizi tumeamua group imekuja pamoja, na group wenyewe ni kuwa sote tuna makaratasi na tunataka makaratasi, na wakati mwingi sana tunapata usaidizi kutoka kwa mavolunteer, wanakuja na nguo, wanakuja na vyakula, na tuko na akaunti yetu pia tunapata kidogo kitu kidogo pesa tunaongezewa. Lakini matatizo yanayotukumba kama saizi ni kuwa tunataka roof ndo tuweze kuendelea kufanya movement zetu, kuwa watu waweze kujua ni kitu gani tunahitaji. Na kitu tunachohitaji sio kulala na kuamka au kulala na kula. Kitu tunachohitaji, tunahitaji makaratasi, Verblijf van Koningen. Hiyo ndo goal yetu, na ndo tunajaribu tuwezavyo, na Mungu atatusaidia. Ni vita ambavyo visivyoisha mpaka viishe ndo tujue kweli ya. Mungu atatusaidia ya.
Ndio, kuna watu ambao hawajui mnalingana kiasi gani. Huenda kuna watu wanaweza kufikiria kwa ni 10, unaweza kuambia ni idadi ya watu wangapi ambao mko hapa?
Yes, idadi ambayo tuko hapa saizi ni idadi ya watu tuseme saizi tunaelekea 100, na watu wenyewe ambao wako hapa wingi ni watu wa kutoka Somalia, Eritrea, Ethiopia, Sudan, South Sudan, nchi nyingi tu za Afrika ambazo zenye matatizo, wingi wanaishi hapa. Na hapa kweli tunaishi kwa amani, lakini ukosefu wa amani ni kuwa hatuna mahali pa kukaa. Kwa hivyo tuna move kutoka huku na huku kurudi hivi na huku. Nafikiri hiyo ndio shida ambayo tuko nayo kubwa sana, manake tukiwa pamoja tukisema tunashirikiana, tunakwenda kwenye demonstration, kwenye nini, tunakuwa tuko na voice, tuna sauti. Lakini sasa ikiwa tuta separate tutakuwa hatuna sauti. Kwa hivyo hii ndo njama ya meya wa Amsterdam, anataka watu wagawanyike ndo kusudi aweze kupata chance ya lakini sisi mpaka saizi kama group for We Are Here tunaendelea kujimudu kimaisha, tunajaribu tuwezavyo, lakini ndo kama hivyo unavyoona, hakuna kitu rahisi mpaka tujaribu sisi wenyewe.
Ndio, kama habari hii ambayo tumesikia kwamba ni habari mbaya ambayo imekuja, mnatarajia kufanya nini ili muweze kupata sehemu ya kuishi?
I think kwa mpando wangu mimi, lakini sijui ni vitu mpaka tukae tuongee, lakini kwa mpando wangu mimi naona ni vizuri sana tukifanya action, ndo kusudi kuna watu wasiojua wajue ni kitu gani kinachoendelea, na ile action yetu tukifanya kulingana na media, wanakuja media wanatupa nguvu, kutupa nguvu wenyewe, watu wengine wanapata habari zetu, wanakuja kutusaidia. Yeah.
Tunaona kwamba kuna watu wengi ambao mko hapa na serikali inakataa kuwapa makaratasi. Mnafikiriaje kama swala la kurudi, kwa sababu mambo yamekuwa mabaya? Na kuna mawazo yote ambayo mko nayo ya kurudi nyumbani?
Yeah, katika asili ya kubwa watu ambao wanaishi hapa kweli wanataka kurudi nyumbani, lakini hauwezi kurudi nyumbani kama nyumbani bado kuna matatizo. Kama ukiangalia kama kwa mfano Somalia, kuna jeshi linaitwa Al-Shabaab linakwenda paka.
Naamini kwamba Mungu akitujalia huko tutakapokwenda huko Friesland, ujumbe huu tutaufikisha na kupitia hii media watu wataona, na amini kwamba tutazidi kuwasiliana. Kama mtakuwa bado mko hapa, tutajua kwamba habari zinakwendaje kwa kile chochote ambacho kuwa nacho, kwa sababu kama kilivyosema, moyo ndio unasaidia. Moyo ndio unasaidia. Hata kuja kumuona mtu kamfariji ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu hata stress nazo tunajua kwamba zinasababisha mtu akaja akafikiria kufanya jambo ambalo halistahili. Na naamini kwamba wenzetu wa Afrika ambao wako huko katika mikoa tofauti tutazidi kuhimizana kupitia Umoja Radio, kupitia website yetu. Huenda huo msaada utakuja. Siwezi kukubali kwamba ni 100 kwa 100, lakini kwa yule ambaye ataguswa atakuja kuungana nanyi. Hata na sisi tukijua mapema tunaweza kuja kuwashika, kuwaunga mkono ili mambo yaweze kwenda vizuri. Basi Mungu awabariki na mzidi kuvumilia. Umoja Radio tuko pamoja nanyi, tuko katika maombi na katika ushirikiano wote ambao unaohitajika, tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Msivunjike moyo.
Asante sana.
Ndio.
Shukuru sana.
Okay.
Kwa sababu hapa hakuna sofaji.
Hakuna, ndio hivi.
Kwa hiyo ina maana wanalala pale, Alafu wengine wanalala kwenye mavyumba.
Wanalala pale. Wengine wa vyumba.
Kwa hiyo vitu vya kujifunika nini?
Wenyewe watajichunga, wenyewe wanajiangalia. Si tunangojea Manu naye anapenda.
Kwenye wanalala.
Sasa ukiona huko, twende kwanza huko alafu tutakuja baadaye.
Wazanzibari ndo unakuta wako, yeah.
Wazanzibari wa Pemba, wa Pemba, Pemba huko.
Mko hapa.
Okay.
Tuko hapa. Tuko sasa hivi kama watatu hivi.
Yeah.
Mkongo mmoja. Umemwona ile Mkongo?
Bado hatujamuona, labda anatembea tembea
Hatujamuona mkongo hatujamuona.
Tutakuonyesheni kwa juu, twendeni.
kweli eh? Tunangojea nani chakula
Tunasubiria gari chakula tumeleta.
Okay.
tupakize, alafu ndio tutaangalia sehemu mnalala au watu wengine wako wapi, alafu tusalimia.
Okay.
Kwa hiyo watu wengine wameenda.
Leo
Leo ya 14.
14.
Sasa hizi itakuwa muda inafika hivi.
Sasa tunaweza kujua polepole kwa anasema sisi tulitoka
Sikia, sikia. Kenya.
tulichokusanya huko Friesland, tukasikia manani, tukasema acha tufanye kwa hatuna ule uwezo wa kuwafanyia
Ndio kweli.
فرنا يعني
angalau hata chakula cha siku moja au mbili, lakini tunaona kwamba Mwenyezi Mungu atasaidia, unaona,
Ndio.
اما كان وقف حكي
kwa sababu ukiangalia nani hata hii nani rehema iliyo
يا شباب يا شباب تعالوا ساعدوا بالله، تعالوا دخلوا المكان فيه هناك.
sasa ndio tulikuwa nafanya leta huku kidogo tusaidie saidie nani kidogo kidogo.
Kweli itakuwa mzuri sana, nashukuru.
Yeah.
عبد الرزاق هو جاي
Asante kweli.
Walifanya hiyo wengi sana, wengi kabisa, japo ule mwenye anajisikia analeta kidogo, alafu sasa tufanye hiyo ni action ambayo tulifanya tu kama siku tatu mbili tu
تعالوا تعالوا يا شباب، تعالوا يا شباب بالله.
Mbili.
tukapata huko kidogo.
Kweli nani kidogo mingi, sio kidogo, iko mingi sana.
Basi hiyo ndio vizuri, tunashukuru kusikia hivyo.
Nashukuru kweli.
Asante sana.
Japo na sio sehemu tunaishi kweli na mza kuja saa zote mnakaribishwa.
Yeah. Kweli tumeingia ndani
Mshaingia ndani lakini.
Kidogo kidogo ya.
sehemu fulani, alafu tukaangalia store sebuleni nini, lakini
Oh yeah, okay. Hujaingia kwa ndani kweli.
tutaangalia baadaye sehemu hata labda mnalala nini, tunaangalia, hakuna shida.
Labda baadaye tutafika juu tunaangalia. Okay, sawa basi mimi niko hapa.
Sawa, okay.
Okay, poa.
لا حمل تمام خلاص
Yeah. Sorry, napigiwa sasa hivi na ndugu yangu, lakini mtakamata.
ولا تحمل.
Kila ni sawa. Chakula shangazi hata ni kabla chini. Alafu
Alafu hii vitu vya
Beter niet dan dat, hè? Sema kazi yote. Kama mata.
Humu muko wengi.
تعال فات. خد هذا. جيب كيس منه هذا هذا. ايوه. شوف انا اجيب منه كيس. جيب كيس يا سبه. تعال تعال.
Batatia batatia.
Netherlands. Ana yani wote sisi na wale ndo wanatuletea chakula.
Okay.
Sasa lakini sasa hivi hapa hamna sema kupika. Mpaka sasa hivi bado hatujui kwamba kupika nini. Majiko nini. Lakini kule wanapika.
Wanapika. Wanajiko wanapika.
Wanajiko.
Nafikiria nina imani hata nyinyi watawaletea.
Twendeni nitakuonyesheni ya jamaa huko. Huyu Msudan.
Hallo, hoe gaat het met jou?
Okay.
Alles goed?
هذول جابوا لنا راشن ما شاء الله ما قصروا.
Welkom.
فيحبوا شافوا موضوعنا في الفيسبوك وزي كذا، قالوا حبينا نجي نساعدكم، فجابوا راشن ما شاء الله عبوا السيارة. مع ذلك قالوا هذا قليل عليكم حق يوم يومين، بس حبينا نجي نساعدكم يعني.
Okay, welcome and thank you very Welcome.
Thank you very much.
نقويهم الغرف.
Bye.
Huyu ndo huyu Yemen.
Hallo.
هلا باشا. Huyu anaitwa Muhsin kutoka Yemen.
Kaka,
Na hao ndo
niendelee tu. Asante.
Nee, hoeft niet hoor. Jullie helpen?
Ga je nou een foto van ons maken?
Nee, we maken kleine, kleine video's.
Vind je dat erg? Nee, maar vind je dat erg?
Waarover gaat het?
Nee. Kijk, er zijn de mensen die dus geholpen hebben met het verzamelen van eten. Want we hebben wat eten meegenomen. Helemaal vanuit Friesland.
Friesland?
Ja.
Oh, daar kom ik vandaan.
Ja?
Ja?
Jullie zijn Eten inzamelen.
Waar? Dokkum?
Nee, ja. Maar wij hebben het dus bij de mensen gehaald.
Oh.
En met de bedoeling dat we hier brengen. Maar goed, dus we moeten ook zien dat het eten terecht is gekomen bij de mensen.
Dus jullie gaan dat
Ja, laat zien.
Ja, laat zien. Een bewijs.
Willen ze nog wat dan doen? Oh, nog meer. Wie
Misschien hebben ze ook nog wat te doen later. Als je misschien een video kijkt, dan oké.
Ja, het is overal, dus wie weet dat
Kunnen we misschien
En jullie komen uit Friesland of jullie wonen hier?
niet.
Nee, we komen uit Friesland.
Ja, wij komen uit Friesland. Wij wonen in Surhuisterveen?
Waar?
Nee?
Ja.
Naast Drachten?
Kun je Drachten wel? Drachten wel, toch?
Leeuwarden?
Leeuwarden.
Oh, dat is ook in de buurt. 35 minuten, zoiets. Maar jullie helpen?
Wij zijn student oefentherapie.
Ja.
En wij helpen hier mensen die hulp nodig hebben.
Oké. Maar is dat via organisatie of
Nee, Zij is iemand tegengekomen.
Via school, toch?
Oké.
Ja, ik ben zeg maar, hier is een dokter.
Ja.
Die helpt altijd iedereen en die vroeg mij weer van, kan je helpen met iemands knie?
Ja, natuurlijk.
Oké, zo. Prima dat het...
Die hadden een oefentherapeut nodig. Want we zitten nog maar in de eerste, maar toch, we weten wel iets.
Ja.
Dus dan,
Ja.
Natuurlijk.
Ja.
Nee, klopt.
Vandaar.
Ja.
Want ze kunnen ook geen verzekering betalen.
Nou ja, nee, inderdaad.
Nee.
Maar Mohsen, zijn voorste knieband is gescheurd.
Ja.
En als het goed is, krijgt hij binnenkort een operatie. En wat wij nu doen is zeg maar oefeningen geven om zijn knie te versterken.
Oké.
Dus hij wordt wel geopereerd.
En die kosten dan? Die komt op...
Ja, dat wordt dan via een dokter geregeld die zich vrijwillig inzet hier.
Nou, geweldig.
Mooi.
Ik weet niet wie die kosten gaat betalen, misschien het ziekenhuis zelf.
Ja,
Nou, geweldig dat dat helemaal gaat.
Ja.
Nou, mooi.
Nou, prima. Nou, dus wij zijn hem gewoon met dezelfde bedoeling. Mooi. Nou, bedankt.
Ja.
Nou, dankjewel.
Succes.
Hey, doei hè.
Oké.
Dag.
Nakwambia. Njoo tumeongea naye pale chini.
Ndio anakaa hapo hivi.
Yep.
Hizi room nyingine Sulemani huyu. Ah. Hamna mtu.
Wote wametoka.
Wote wametoka.
Room kina Jeremy Wanaume tu.
Hapa ni wanaume tu.
Na Jeremy nafikiri hapa. Not Nigeria.
Hizi ile.
Na kweli hivyo.
Ya.
Jamaa.
Hapa ingieni jamani.
Hallo. Hallo. Yeah, nous allons faire quelque chose. Quelque chose, nous avons dit aux Africains qui vivent en Friesland et en Drenthe, que ici il y a les gens qui souffrent, qui n'ont pas à manger, qui n'ont pas. Yeah. Et qu'est-ce qu'on faut faire? Nous ne pouvons pas donner les papiers, ça ne peut pas.
Ah oui, Ça, c'est impossible.
Mais ce que nous pouvons faire, c'est seulement parler avec les gens, Qu'ils mettent quelque chose.
C'est gentil.
Et puis nous avons amené quelque chose.
C'est gentil.
Pour les à manger.
Oui.
Et puis, comme ça, nous sommes en train de regarder là où vous dormez.
C'est normal. Yeah. Soyez les bienvenus.
Merci.
C'est gentil, hein, que Dieu vous bénisse.
Et vous aussi, parce que nous prions pour vous.
Ah,
parce que nous avons l'intention que ça va terminer.
Ah oui.
Ça va terminer. Parce que je pense qu'aujourd'hui, que encore là, qu'est-ce qu'on
Vous venez d'où? D'accord, en Afrique?
En Afrique, moi je viens du Congo.
Congo? Oh. Oh, wow. Ça c'est gentil parce que c'est la première fois que nos frères africains nous rendent visite ici.
Ok.
Ah oui. Beaucoup nous ont rendu visite ici, mais pas d'Africains.
Ça choque.
Vraiment les bienvenus.
C'est bon. Parce que, et puis, comme ça, nous faisons un peu de vidéos pour montrer les gens qui ont mis quelque chose, que nous, les choses sont arrivées, et puis les gens nous les avons dit, et puis peut-être ils peuvent faire quelque chose après.
Oh.
Autre chose ne sont, hein, on ne sait pas.
On ne sait jamais.
On ne sait jamais. Mais c'est ça, c'est que l'information est arrivée, comme ça nous allons partir et puis dire que c'est ça.
C'est gentil.
C'est comme ça que nos amis vivent. Vous êtes nos frères, nous sommes de la même famille.
De la même communauté.
Et puis si vous souffrez, nous aussi nous souffrons.
En fait.
Oui, ça nous touche.
Oui.
Mais ce que nous nous disons que, yeah, que Dieu règle tout, que vous pouvez avoir des papiers.
Merci beaucoup, merci beaucoup, merci
J'ai l'impression qu'il faut patienter.
En tout cas, merci pour la visite. Hein.
Ok, merci beaucoup.
Oui. Frère, merci beaucoup pour la Ok, vous aussi. Ok. Yeah.
Bravo, merci.
Okay.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Non.
Ok.
C'est ça.
Karibu, karibu.
Asante, asante kaka. Karibuni, karibuni. Asante sana. Ah.
Damu yasemekana damu imekwenda kwenye kichwa, damu zimepanda, maana alipigwa kisha hakupata matibabu ya haraka, yalichukua muda. Kwa hivyo zile damu zilitambaa kwenye kichwa, na wenyewe wazungu wakwambia damu zikifika kwenye kichwa hakuna
Ile damu tayari
Yeah, yani utakuwa kama
uzima. Yaani unaweza kukata kwenye kitanda miaka hata 20, si mtoto wa nani wa Queen sijui nani, unakata kwenye koma pale hata miaka
Ule.
Hata mwana
15. Lakini sasa watu kama sisi hamna kitu, dadake akaona mnamtesa tu ndugu yangu, kasaini.
mtesa kwa sisi wa Afrika.
Makasai.
Sasa utafanya nini?
Hakuna kingine.
Utafanya nini? Yeye mwenyewe
Sasa huyu mwenye amepigana amefatiwa.
watu wawili hao hapo tena wako jela, wamehukumiwa na mada. Jamaa mmoja anaitwa Jabiri, Msomalia kutoka Yemen, na mwingine
Sasa jamani, wanaanza kupigana machoko, sio wapigane mazoea. Wana matatizo kuliko wamuombe Mungu awasaidie.
Matatizo yenyewe yako. Hawa watu walitoka kule makwao, walikuwa hawatumii kitu chochote, swati pombe.
tena wote walikuwa marafiki eh?
Unajua pombe nataka uanze mudogo. Si kule kwetu pombe tunaanza kunywa tuko hivi wadogo, wanakuonyesha kidogo kidogo nini na nini na nini. Sasa watu kama
Huyo Mswahili aliyokufa huyo hapa anaitwa Rama, nafikiri mnamjua miaka mingi eh? Nazo picha zao zote hapa.
Ngana
Huyo hapa Rama. Huyo hapa, huyu ndo alikufa huyo.
Huyo.
Huyo hapa. Miaka mingapi? Mitatu ya nyuma sijui minne, miwili.
miwili
Kisha ngoja nikueleze huyo jamaa sasa waliomuua huyo. Yuko na wale watu waliomuua wampiga picha wote pamoja.
kwa
Marafiki. Hadi marafiki kama hivi tuko marafiki. Sote tuna matatizo moja, tuna makaratasi.
Huyu amevaa jacket. Huyu baba mnene.
Huyo mnene mnene huyo. Sote tunkaa tuna makaratasi. Kwa hivyo watu wanakwenda kununua bia, wanafurahika.
Alikuwa lakini alikuwa sio huyu sio Msomali, mnani?
Si
No, huyu ndugu
Ni
Mswahili huyo, ni Mswahili
yetu huyu
Mtanzania.
huyo.
Tanzania.
Tanzania.
Kisha sasa ngoja nikuonyeshe Msomali waliomuua sasa. Tena watu ambao waliomuua huyu hapa, huyu ndio yuko mada kwenye mada, huyu kesi ya mada ndio huyu amehusika kumuua.
Ndio.
Ngoja sijui kama na picha zingine hapa nilizichukua.
Kuna watu wana roho ngumu.
basi unaona penye tunaishi mu makao.
Wote wako hapa. Huyu hapa ndo amemuua marehemu mwenyewe aliyokufa huyu huko
Ule wa Kilomoni mnaona ule wa Uvira ule
Yaani mtu anaikunja mwenyewe
Msomali.
mnaishi
unajikunja
Umeona huyu?
mnaikala trois personnes mnaikala humu kwa tunaishi hivi.
Huyu hapa ndo marehemu. Huyu ndo marehemu. Huyu huko ndo marehemu na mtu aliyomuua ambaye yuko
Ndio huyo.
Afu pepu
mada huyu hapa.
Angalia.
mvua anakuja anapeleka,
Marafiki wote wako pamoja.
Marafiki wote.
mnatoka nje. Hapo ndio tuliishi. Hapa Holandi sio watu.
Hawana huruma. Alafu mdachi akisema nei, ni nei.
Oui, sasa atasema ya.
Ni ya.
Utakuwa
Usha nani kabisa.
ushakuwa bana. Ushakuwa mtapi.
Na hiyo ya tena iko na macondition eh. Kuna macondition nyuma hiyo.
Ndacha akisema nee, kisha kusema ya, ushakuwa mtapi, ushakufa.
Akishasema ni
Jamani, sisi tunataka tuondoke kwa sababu tunashukuru kuwaona.
Asante sana kwa kuja.
Tunashukuru. Si tuko hapa. Mtakuwa tu mnafuata tu.
Na tutaangalia kama tutajitahidi
Tutafika fika tena.
Hakuna shida, si tuko hapa.
Bwana Yusuf.
Sema naye, sema naye.
Kiukweli mimi naweza nikasema kwamba tumeenda Amsterdam, lakini hali ambayo tumeikuta kwa kweli sio nzuri na hairidhishi. Na kitu kingine naweza nikasema Wakati tumefika pale walitupokea vizuri, na kwa kile ambacho tulikipata kidogo walikipokea vizuri. Lakini kwa yule ambaye atakuwa ana moyo wa kusaidia, anaweza kasaidia bila kulazimishwa. Kiukweli hali ambayo mimi mwenyewe nimeiona, mimi kama mimi, kwa kweli nasikitisha sana. Wanakolala hawana maji, hawana chochote. Kiukweli inasikitisha sana. Na kama mimi nadhani nikasema kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa na moyo wa huruma, hatuishie hapa. Tutaendelea kusaidia kwa pale ambapo tutakuwa na uwezo, ndipo tutakapofikia. Na ule mtu ambaye ataguswa kwa kile ambacho mimi nilichokiona, kwa kweli atakuwa amefanya jambo la maana, na Mwenyezi Mungu atambariki na atamzidishia. Ya, mengine nayo naweza nikasema ya, tukifanikiwa tena tutarudi kuwaona, tutawafariji. Ingawa kuna vitu vingine ambavyo sisi hatuwezi, lakini kile ambacho tutaweza tutafanya. Sasa mimi kwa upande wangu nasema yule mtu ambaye ana moyo wa kusaidia, hata iwe santimi, hata iwe senti 20, anaweza akachangia kutoka moyoni mwake bila kujali siwezi nikamsaidia Msomali, siwezi nikamsaidia sijui Muethiopia. Lakini kwa hiyo group ni group mbili ambazo tumekuta, sisi tulikuwa tunafikiria labda ni group moja, lakini kiukweli hiyo group ambayo tumekuta ni group mbili, lakini inasikitisha sana. Na hata hivyo tumeacha hali yao sio nzuri, kwa sababu kuna maswali ambao walikuwa wameenda kuyasikiliza, lakini inasemekana wanasubiria tena wiki mbili ili waweze kufanya nini, kuwafukuza hiyo maeneo. Lakini tutamuomba Mungu aweze kuwasaidia, zile wiki mbili zitakapotolewa iwe majibu ambayo itafariji kila mmoja wapo.
Na kuhusu chakula gisi
Kuhusu chakula kwa kweli, tulipeleka chakula, na hicho chakula si tulifikiria ni grupu moja, lakini kuna wengine ambao hawakuweza kupata hiyo kwenye hiyo grupu nyingine ya pili. Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu hiyo grupu ambayo tumekuta hawapiki, kwenye wanalala hakuna verwarming na hakuna hata maji, hamna, wanalala chini. Kwa hiyo kwa kweli sio sehemu ambapo unaweza ukalala binadamu kwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu atawasaidia kile ambacho, kwa sababu hakuna kitu ambacho kina mwanzo kosa kuwa na mwisho. Tutawaombea, Mwenyezi Mungu atawasaidia na kila kitu kitakwenda vizuri. Na tulioacha tunawapa moyo, wasikate tamaa, kwa sababu yote ni maisha. Na sisi wote kuna wamoja ambao wamefika hapa lakini wamesahau katika mazingira ambao walitoka yemo makambini. Sisi tumeishi kwa kusaidiwa, lakini wamefika hapa wamesahau kama na wana wao walisaidiwa. Lakini kwa sisi ambao tumeguswa, ndio maana tumefanya hivyo na tutaendelea kufanya hivyo. Hatutalazimisha mtu toa hiki, alafu kama hatutoa basi sisi ambao tuko tayari tutasaidia. Na hauwezi ukasaidia mtu eti mpaka nisaidie mimi ni Mrundi afu nimsaidie Mrundi mwenzangu. Hapana, kwa nimekosea. Nasaidia kila mtu, awe Msomali, awe Muethiopia, awe nani, nitamsaidia.